Today we are showing farmers different things, starting from agriculture and also livestock and fisheries. They are getting opportunity to learn across all the board various issues about agriculture. But we are keep on encouraging farmers that what they learn here, they go and practice in their farms so that we can be able to increase our productivity and also the value that we get from our farming. Something we want to emphasize about proper use of agrochemicals. We know agrochemicals are good. They are helping us to control diseases, both in animals and also in plants and our crops. However, we are emphasizing to our farmers that we need to utilize these agrochemicals properly. When we don't use them properly, they end up affecting us. And therefore, we have a rallying call, pleading with our farmers that let us have proper use of agrochemicals so that we can maximize our benefit from it, and also we minimize the hazards which comes with them.
Wakulima kwa sasa tunawahimiza kutumia dawa za kiasili ama dawa za kiorganic ili kupunguza magonjwa ambayo yanaambatana na kutumia dawa zenye kemikali kali kama saratani. Kwa sasa Kirinyaga tunaelewa imeongoza kwa jumla kubwa sana ya visa vya saratani, na tunaomba wakulima waweze kutumia dawa za kiasili ili kupunguza hivyo na pia kuleta chakula yenye manufaa katika miili zao.
Katika masomo haya ama maonyesho haya ya ukulima, nimeenda huko nikaona mahindi variety ya D 777 777 ambayo imezaa kabisa. At least kila stem iko na mahindi mbili ama tatu, na hiyo lazima nitabeba niende nipande, na hata mkinitembelea wakati mwingine mtakuta nimepanda kama nusu eka.
Nikiangalia upande wa mimea kama mboga, managu, vile imeweka kileo, ni ujuzi wa kileo kabisa. Nikiingia kule chini kwa mahindi kama DK na wale wako na mahindi kule vegetable, ukulima wa leo sasa ni wa organic farming na organic fertilizer.